Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislam, katika fatwa yetu ya leo, swali letu muulizaji anasema, hal yajuzu jam'u al-maghribi wal isha, je, inajuzu kisheria kuchanganya magharibi na isha? Jam'a taqdimi bil watan, kuchanganya wenyewe ni kuchanganya kwa kuitanguliza swala ya mbele katika wakati wa swala ya kwanza au ya mwanzo, akiwa mtu yuko katika watani wake, sio msafiri. Kwa mfano magharibi, isha kuileta magharibi akaichanganya na magharibi, au adhuhuri alasri akaileta wakati wa adhuhuri akiwa katika watan, sio msafiri. Lifatatin, kwa ajili ya yani kuchanganya huko ni kwa binti ambaye kuwa tatajahazu lailata zawajiha, anajiandaa kwa ajili ya ule usiku ambao kuwa yeye anataka kuolewa, kufunga ndoa. Bisalun, akiwa yuko saluni, manake anataka kuandaliwa saluni. Kwa hivyo, je, inajuzu kwake kuchanganya mfano alasri na dhuhur, adhuhur alasri akaleta dhuhur, au mfano magharib wa isha, isha akaleta magharib, jamu taqdim. Je, inajuzu kufanya hivyo? Hata la tafsuda zinatuha, mpaka ile zina yake, mapambo yake yasije kuharibika. Aljawabu, shekhe anajibu kwa kusema la haraja, hakuna tatizo. In wujidati mashaqqa, ikiwa kutapatikana uzito, ikiwa kutakuwa na uzito, fi adai kulli salati fi waktiha, kuitekeleza kila swala kwa wakati wake, basi shekhe anatoa ruhusa kwa kusema hakuna tatizo tayari, bisharti, lakini kwa sharti alla tattakhidha dhalika adatan mustamirra, au alla tutakhadha dhalika adatu mustamirra, isije ikafanywa hiyo kuwa ni ada, ni kawaida, ni tabia yenye kuendelezwa na watu. La, hiyo ni katika hali ya dharura, katika hali ambayo kuwa mwanamke yule atakapoingia kwenda kupambwa, mfano wakati wa dhuhuri, atafika la asri hajamaliza tayari, na pengine kumkatisha kutakuwa kuna uzito wa kuja kuanza tena mwanzo, na yeye anajiandaa kwa ajili ya nini? Harusi. Kwa hivyo shekhe anasema ikiwa kutakuwa kuna mashaka, kuna uzito, basi hakuna tatizo, kwa sababu almashaqqatu tajlibu taysir, mashaka yanaleta wepesi. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.